Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button. Karibu katika tafsiri tuweze kufahamu basi ishara na maana za kuota ndoto umelala. Yaani katika mazingira yako ya njozi unaota tena, yani umelala katika ndoto. Kulingana na mifumo ya kiimani pamoja na mifumo ya maisha halisia ambayo tunakuwa tunaishi, usingizi ni moja kati ya kitu ambacho tumeshakizoea na tunatumia usingizi kama sehemu ya pumziko la miili yetu ili kuwa katika hali ya usawa, ama tuseme kupata nguvu mpya ili kuendelea na majukumu ya kila siku. Lakini pindi ambapo unaota basi ndoto ya kwamba umelala, yani umelala lakini unaota tena ndoto umelala, hii huwa ni ishara ya kuwa na amani katika mfumo wako wa maisha. Ina maana katika kipindi ambacho basi umeweza kuota njozi hii ni kwamba mazingira yako yatakuwa na amani sana, hivyo ni mtu ambaye unaishi katika hali ya usalama zaidi. Lakini pia huwa ni ishara ya kuwa katika hali ya uhakika dhidi ya maamuzi ambayo umeyafanya. Yaani unakuwa na uhakika kwamba kitu ambacho umekipanga ama umekitazamia basi kitatimia, na hii inaweza ikawa ni ishara ya kwamba huenda kuna majibu ya kitu fulani basi ambacho tayari umeshakwisha fanya, unategemea matokeo mazuri au majibu ambayo yatakuwa ni mazuri. Hivyo nafsi yako imeweza kutulia na imeweza kupumua baada ya kupambania hicho kitu kwa muda mrefu sana. Lakini pia hii huashiria kwamba umeridhika pamoja na chaguzi tofauti ambazo umekuwa ukizifanya. Hivyo kuna mambo mengi ambayo umeshayachagua, umeweka kipaumbele na umekuwa ukiyafanya kila siku. Hivyo kulingana na jinsi vitu hivyo vinavyozidi kwenda, basi umeridhishwa na mfumo ambao unakuwa ukijionyesha katika hivyo vitu, au tunasema ni vitu ambavyo vinaonyesha dalili ya matumaini. Lakini pia hii huashiria kwamba we ni dhaifu kihisia. Hivyo katika mfumo wako wa maisha ya kawaida ambayo unaishi, basi unakuta ni mtu ambaye ikitokea basi hata mtu amekuchokoza kidogo, unaweza ukawa ni mtu ambaye unawahi kupaniki ama ni mtu ambaye unawahi kuchukua hatua fulani, kwa sababu tayari we ni mdhaifu kihisia na unaendeshwa zaidi na hisia ulizonazo kuliko kuchukulia mambo na kuweza kufanya maamuzi ambayo yanakuwa katika hali ya usahihi. Lakini pia huwa ni ishara ya furaha. Hivyo siku za usoni mambo yanaweza yakawa vizuri na yanaweza yakarejesha ile furaha ambayo imepotea, huenda kwa kipindi fulani ama kwa kipindi kirefu. Lakini pia huonyesha dalili ya kurejea basi kwa hali yako ya mwanzo. Hivyo huenda kuna baadhi ya mambo ambayo ulitegemea ama tunasema ulitumaini ya kwamba yatatokea na yatakuja na matokeo ambayo si mazuri, lakini kiuhalisia ni kwamba baada ya njozi hii mambo hayo yanakwenda kubadilika na yanakuwa katika hali ile ya mwanzo. Huenda labda ulikuwa unajua kwamba kuna jambo ambalo nimelifanya, labda matokeo yake yatakwenda kuwa ni hasi au yatakwenda kuwa mabaya, na unakuta unajutia jambo hilo ambalo ulilifanya. Hivyo baada ya njozi hii kuweza kupitia, hii inaashiria ya kwamba hayo mambo hayatakwenda kutokea kama jinsi ambavyo ulitazamia. Hivyo utarejea katika hali yako ya mwanzo kabisa. Lakini pia huwa ni ishara ya kuacha baadhi ya mambo, kwamba tayari wewe umeshakubaliana na hali ya uhalisia na umekubali ya kwamba hayo mambo uyaache kuyafanya kama yalikuwa na athiri mfumo wako wa maisha. Inaweza ikawa ni vitu tofauti tofauti ambavyo umekuwa ukivifanya huko nyuma, lakini umefanya maamuzi basi ya kuweza kuachana navyo. Lakini pia huwa ni ishara ya kuwa na matatizo ama changamoto, lakini ukazipuuzia. Huenda katika mfumo wako wa maisha ya kawaida ambayo unakuwa unaishi, basi kuna mambo ambayo ni changamoto, lakini kuna mambo ambayo inatakiwa basi uweze kuyapambania ili kuweza kurejesha hali fulani ambayo inakuwa ni hali ya usawa. Hivyo unapoota njozi ya kwamba umelala, inaashiria sawa matatizo yapo, lakini wewe mwenyewe umeamua kuyachukulia, yani hujaamua kuyasimamia ili uweze kuyatatua. Hivyo utajikuta katika aina ya njozi hii, na hii ikiashiria kwamba tayari umerelax, ingawa tayari kuna changamoto ambazo zipo zinakuwa zikiendelea. Niseme asante sana na nikushukuru kwa time yako. Hii ni Jipe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button.